Wana mashepu ya Kibantu, ni wazuri ajabu. Kiukweli kama niliamua kuvuka lile sharti kule kule chini, sio kama huku duniani kuna mwanamke ambaye mimi atakuja kunibabaisha. Sidhani. Labda tu tamaa zangu tu za kawaida zile za kimwili za kawaida. Lakini hakuna ambacho leo kuna wanawake huku duniani wanajifanya eti wao ni wazuri. Yaani mimi nilikuwa nikiwaangalia naona kama ni takataka tu. Sio kama nawadhalilisha, lakini naona kabisa mbona wanajifanya wazuri, mbona ni takataka tu hizi. Basi yule mwanamke alivyonichukua akaniweka kwenye kochi. Akachukua sasa mafuta. Kuna mafuta fulani akaanza kunipaka taratibu, hana haraka, yani hana pressure. Yale mafuta brother, nilipoanza kupakwa nilihisi nawashwa mwili mzima. Na yani nilihisi nawashwa, niliwashwa kama dakika 2 kama 3 hivi nawashwa. Yalikuwa ananiwasha na akaniambia usijikune.
Mlikuwa mnaongea?
Tunaongea kabisa Kiswahili, anaongea Kiswahili lakini cha, kama nilivyosema ni Kiswahili fulani cha kipwani. Chenye lafudhi ya kipwani cha Kizanzibari.
Anakuambia usijikune.
Ananiambia usijikune. Ya usijikune kabisa. Kwa hiyo akawa ananipaka ile mafuta taratibu, hana pressure, yani hana haraka. Yani sema alipokuwa akichukua ile mafuta akinipaka nawashwa. Alinipaka mwili mzima, mwili mzima. Yale mafuta yalipoanza kuwasha brother, yalipokoma sasa kuwasha kwenye dakika kama 2-3 hivi, hakuchukua muda mrefu. Baadaye nilijihisi nina ufahamu usiokuwa na wa kawaida. Yaani nilikuja kuwa na akili iliyozidi ufahamu wa binadamu wa kawaida. Baadaye ndo nikajua hata ule unga sasa, yule mzee alionipa haukuwa unga, ulikuwa ni mifupa ya albino iliyosagwa.
Mifupa?
Ya albino iliyokuwa imesagwa kama unga.
Okay.
Ndo nilielewa pale sasa. Yaani baada ya kuwa amenipaka yale mafuta, nilikuwa na ufahamu mkubwa kuliko akili za kawaida za mwanadamu. Basi akanitoa pale. Tulipotoka sasa kwenye kile chumba, akanipeleka kwenye chumba kingine. Akanitoa pale, akanitembeza. Kabla ya hapo alinitembeza kwa anaonyesha sehemu mbalimbali. Vitengo sasa kama anavyosema vinavyoshughulika na mambo mbalimbali kwa ajili ya kushughulikia wanadamu. Niliwahi kusema hapa kwamba leo kuna mambo ukiyazungumza, mimi nayasema haya, mwenye kujifunza acha ajifunze, mwenye kudharau ngoja adharau, unaendelea kufanya, lakini mimi ukweli nitausema. Nilifika sehemu nikakuta kuna kitengo. Leo nimekuja huku duniani, leo naona leo kuna watu wanaita mafuta ya upako. Sijui kuna mafuta ya upako, sijui kuna maji ya upako, lakini watu wangekuwa wanaelewa yale mafuta ya upako na maji ya upako yanatoka wapi, brother, wasingefanya na wasingetumia.
Tuambie sasa hayo mafuta ya upako yako vipi na yanatoka wapi na hayo maji ya upako?
Haya mafuta ya upako, labda niseme hivi, nilivyopakwa yale mafuta nilipokuwa na ule ufahamu wa hali ya juu. Yale mafuta ya upako kwanza ni mafuta ambayo ni ya mizeituni. Yale mafuta wanatoa si wapi huko, ni ya mizeituni. Sasa wakishaleta pale, yale mafuta yanachanganywa na kitu kimoja kinaitwa mercury. Zebaki, kwa Kiswahili inaitwa zebaki. Kwa nini inaitwa zebaki? Zebaki wanayaweka pamoja na yale sijajua haya huku juu wanayatoa wapi ambao wanayatumia kama mafuta ya upako, lakini ndio yale yale ambayo mimi niliyakuta kule chini.
Si ndio ulikuwa unaoneshwa?
Ndio nilikuwa naonyeshwa. Kwa napita kwenye vitengo nilikuwa naonyeshwa yale mafuta ndani yake yanawekwa zebaki. Niliwahi kuuliza sehemu moja, kuna dada mmoja nikamwambia hebu nipe, yeye alikuwa anayatumia yale mafuta Duniani huko sasa wakati nimekuja.
Duniani au huku?
Nikamwambia hebu nipe ushahidi huu. Yale mafuta unapojipaka kwa mwanamke, kwanza kabisa yanaondoa joto la mwili kwenye uke la mwanamke.
Okay.
Nikamwambia naomba unipe ushahidi kabla ya kutumia hayo mafuta, muulize mume wako kabla mlipokutana, kipindi cha mkiwa wa chumba mpaka mmeoana, kabla ya kutumia hayo mafuta na sasa hivi unapoyatumia hali ikoje? Hebu muulize mume wako joto la mwili likoje. Lakini yule dada alisema ni kweli kabisa, amemuuliza mume wake, amesema yani alishindwa kutamka pale kwa sababu ilikuwa ni jukwaa la watu wengi, lakini ni kweli mume wake akathibitisha kabisa kwamba alipoanza kuyatumia yale mafuta joto la uke wake lilibadilika, likachange. Dhumuni ni nini? Dhumuni la kwanza ni wazalie watoto wa kike. Dhumuni la kwanza, yaani wanawake watakapotumia yale mafuta ni wazalie watoto wa kike, cha kwanza. Cha pili ni kutoa lile joto la sehemu ya uke. Mme wako atakapoona joto lako la uke haliko sawa, atachepuka. Si unanielewa? Kwenda kutafuta wanawake ambao Wana joto zaidi yako wewe.
Kazi ya shetani.
Kazi ya shetani hiyo. Sababu ni nini? Akishaenda kutafuta wanawake ambao wana joto kali kuliko wewe, atakuwa na mchepuko. Kwa hata kama mlikuwa mmeoana, mko kwenye ndoa, cha kwanza kabisa ameshavuruga ndoa yenu, na ndio lengo lake kubwa kabisa. Ameshavuruga ndoa.
Shetani.
Shetani huyo. Kwa hivyo, kwa sababu atakuwa kukuridhishi wewe, wewe naye utatafuta mwanaume wa kukuridhisha. Si unanielewa brother? Utatafuta mwanaume wa kukuridhisha. It means ni kwamba mko kwenye ndoa lakini wote mnafanya kazi ya uchepukaji. Hapo jua mmefungamanishwa na yeye.
Okay.
Ndoa mlifunga takatifu lakini mmerudi tena kwenye uzinzi.
Hata kama mpo kanisani hapo.
Tena mpo kanisani na mnaimba na kwaya.
Okay.
Mnaimba mapambio kumsifu Mungu na mnalia kabisa. Elewa kabisa wewe uko kwenye mikono yake au uko kwenye mikono ya Mungu. Mafuta yaliyo salama. Labda niwaambie hivi mpaka sasa mafuta yaliyo salama, watu wajipake organic coconut oil. Mafuta ya nazi ambayo ni pure, yanaitwa organic, ambayo hayajachakachuliwa. Hayo ndio una uwezo wa kupaka. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na aelewe. Mimi silazimishi wewe kufanya. Ninachokisema ninakifahamu. Kama utaamua kufanya fanya, kama hutaamua kufanya endelea unavyoamini. Haya mambo watu wengi nimeshasikia wanaongea. Pengine labda wao walikuwa ni waongo, mimi sielewi. Mimi nayasema haya brother, siongopi. Niko hapa na kushuhudia kile ambacho nilikiona. Kwa hivyo kama kuna watu wanaendelea kufanya, ngoja waendelee kufanya na wafanye wanavyoamini. Hayo mafuta ya upako kama yanawasaidia, ngoja yaendelee kuwasaidia. Na kama yanawasaidia ni maigizo tu. Ni maigizo tu. Ibilisi anafanya maigizo tu Kwa muda fulani.
Kwa muda fulani.
Yataisha, yani hayo ni maigizo tu. Dhumuni lingine ni nini la hayo mafuta? Dhumuni lingine ni kutoa akili ya ufahamu wa kawaida na kukufanya ushupalie kitu, kuwa mbishi. Si brother, tunaelewana vizuri? Watu wote wanaotumia hayo mafuta ukiwaambia ukweli, fanya utafiti, wengi wanakuwa ni wabishi na hawaelewi.
Wabishi.
Ni wabishi na hawaelewi, hawajapenda wao, yani usiwahukumu. Mimi nawasikitikia kwa sababu yale mafuta yalishatoa ufahamu wao wa kawaida.
Haya, sawa. Kwa hiyo hapa wajisikie vizuri.
Ndio. Ndio.
Kama kuna watu wanatumia na wana hiyo tabia, unajaribu kumwelewesha kitu, unamwambia kitu, lakini bado akili yake, yani bado anaamini kwenye kile kitu ambacho yeye ana labda anapewa na huyo, labda kama ni kiongozi, kama ni nani, anaamini sana juu ya kitu kile ambacho yeye anakiona kwake kiko sawa, lakini kumbe hakiko sawa. Sasa message nyingi zinakuwaga, pengine wewe waga unamfikishia tu bana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hem, jaribu kufanya hiki, achana nako hiki sababu kina hiki, kina hiki, kina hiki. Sasa anakuwaga mbishi. Kwa hiyo sasa cha kufanya, nafikiri hivi kupitia hapa kuna vitu ambavyo vingi ambavyo anaweza akajifunza na kujua uhalisia wa vitu ambavyo uwaga vipo. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia leo ongeza umakini zaidi, kama kuna namna ya kubadilika basi ubadilike. Vipi kuhusiana na umemaliza kwanza kuona vinavyovisababisha vya hapo?
Nilikuwa naendelea kidogo kwamba sababu ndio hiyo kwamba cha kwanza ni kutoa joto la uke la mwanamke. Ndio jambo la kwanza kabisa. Ni kufarakanisha yeye na ndoa. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa, cha kwanza ni kukufanya joto la uke likishatoka, cha kwanza ndio ile unasikia wanawake, yani mimi nimepata kila mwanaume ninayempata ananikimbia. Kila mwanaume ninayempata ananikimbia. Kwa wale wanaoyatumia. Si unanielewa brother? Kwa wale ambao hawatumii ni sababu zao wanazielewa. Lakini kwa nazungumzia wanaotumia ambao kwenye makanisa wanaoyatumia. Unaweza kuwa kwenye hilo kanisa yule mchungaji anakudanganya kwamba tumia, pengine utapata mchumba, pengine atakusaidia kwenye mambo yako ya kibiashara, pengine atakusaidia kwenye ishu zako nyingine. Nawaambia leo kwa jina la Yesu waache. Mungu ni mwaminifu. Mungu nasema ni mwaminifu kwa sababu gani? Dunia na mali na vyote vinavyoijaza dunia ni mali ya Mungu kwa mujibu wa neno la Mungu. Sasa yeye kama atataka kuenda kwa neno lake sawa, hilo ni neno la Mungu. Mungu hawaachi watu wake. Mungu alituambia tufanye kazi kwa uaminifu. Unapofanya kazi kwa uaminifu, Mungu atakujaza kwa kadri ya mahitaji yako. Asije akatokea mchungaji, akatokea askofu, akatokea nabii akakwambia kwamba tumia mafuta yatakusaidia, utapata mke, utapata mchumba, si utapata biashara zako zitaenda. Neno la Mungu unavyoelewa linasema kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Neno la Mungu alituambia uwe mwaminifu mpaka utakapoolewa. Hata usipoolewa, kuwa mwaminifu mpaka utakapofanya nini?
utakapokufa.
Umezungumza nani hapa? Umezungumza kuhusu unabii. Hivi kwa Biblia inavyosema, siku hizi kuna watu manabii wengi tu wanaibuka bana, mimi nabii, mimi nabii, mimi nabii, mimi nabii. Biblia inasema ni ukweli mpaka dunia leo sasa hivi tuliopo kuna manabii kweli ambao unabii wao umetokana na Mungu, yaani Mungu kawapa huo unabii.
Labda niseme nabii anapimwa vipi? Nabii anapimwa kwa neno la Mungu. Si unanielewa brother? Nabii anapimwa kwa neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Analieleza vipi neno la Mungu? Analishuhudia vipi neno la Mungu? Anaishi vipi na ukweli wa neno la Mungu? Usimpime nabii kwa matendo. Nabii hapimwi kwa matendo. Nabii hapimwi hivyo. Nabii anapimwa kwa neno la Mungu. Anaenda vipi na ukweli wa neno la Mungu? Je, neno la Mungu ndo linasema hivi? Sio, unanielewa? Nabii anapimwa kwa neno la Mungu na anawatazamisha watu kwa Mungu, si kwake. Sasa kwa kibaya zaidi, manabii tulionao leo wanawatazamisha watu kwao kwamba mimi ndo naweza kukuponya wewe, sio Mungu. Sio, unanielewa vizuri brother? Mimi ndo naweza kukufanya wewe biashara zako zikaenda, ukapata magari, ukapata manyumba, ni mimi, sio Mungu. Sasa huyo nabii mkimbie. Nabii anapimwa kwa uwezo wa neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Ananena vipi sawasawa na neno la Mungu? Je, anahubiri neno la Mungu sawasawa kama lilivyo au anapotosha? Si unanielewa brother? Kwa hivyo manabii walioko wengi leo watu wawapime kwa neno la Mungu. Kufanya miujiza, Yesu alishasema toka muda mrefu. Kasoma vile vitabu vya Marko, kusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na Yohana. Yesu alisema watakuja kwa jina langu na watatoa mapepo, watafanya miujiza ya kila namna. Hiyo isikutishe, hiyo isikutoa wewe kwa Mungu. Kuna watu leo mpaka ni Wakristo waaminifu kabisa, wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, wameacha uaminifu wao, wanakimbia kwa hao manabii matapeli kwamba waende wasaidiwe. Huu ni utapeli. Yani huyo nabii asikutishe.
Hata kama wana au manabii wanaweza wakaponesha mtu, wanafanya maajabu fulani, lakini kumbe inawezekana ndo hao pia ambao Yesu aliwatabiri akasema watakuja na wenyewe watajaribu kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sio hao.
Huyo nabii asikutishe. Jina la Yesu linaweza kutumika kwa mdhambi na asiye mdhambi. Kwa mfano, wewe si mchungaji wala sio nabii, sio pasta. Anaweza akatokea hapa mtu mwenye mapepo, ukamkemea au ukamwambia kwa jina la Yesu na kuamuru usinisogelee, na asisogee. Kwani wewe ni nabii? Wewe sio nabii, wewe si ni mtu wa kawaida, pengine hata usali. Jina la Yesu brother lina nguvu, linatumiwa kwa mataira na wasio mataira, linatumiwa kwa wanaomcha na wasiomcha Mungu. Jina la Yesu limepewa mamlaka kwa mdhambi na asiye mdhambi. Ndio maana nikasema manabii wanapimwa kwa neno la Mungu. Nabii hapimwi kwa miujiza. Hiyo miujiza Mungu alishaitabiri muda mrefu kwamba watatokea, watatoa pepo kwa jina langu mimi, yani kwa jina la Yesu watatoa pepo na pepo watakimbia. Pepo wanakimbia kwa jina la Yesu, sio kwa sababu ya nabii. Si unanielewa vizuri? Hata ukiwa nyumbani unaweza ukatamka kwa jina la Yesu, pepo akakimbia. Sema ni kwa sababu tu watu wamepewa imani haba, yani watu hawana imani. Sababu hiyo watu wamekuwa na imani haba. Kwa hivyo mtu asije akakudanganya kwamba eti kutoa kwake mapepo, kuponya pale, eti ni kwamba eti ndio muamini. Yesu alifanya miujiza. Yesu aliponya watu. Yesu aliponya viwete na wakasimama, akamwambia jitwika godoro lako wewe ondoka. Yesu aliponya, Yesu alifufua. Huyu nabii kwa nini anasubiri watu wamfuate? Kwa nini asiwafuate watu ambao wana mahitaji? Kwa akili la kawaida. Si unanielewa? Kina Petro wameponya. Si unanielewa?
Hivi nabii analala tu anaamka, anajua Biblia vizuri, anajua vitabu vyake nini pap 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 pap, kama kuna manguvu yake mengine anatumia huko. Anaamka tu asubuhi analala, anamwambia wife, oya vipi, mimi kuanzia kesho nakuwa nabii bana. Anaamka asubuhi kwenye mtandao pale, kwenye nini, mimi ni nabii, nabii fulani. Inakuwaga tu wanalala wanaamka wanafanya hivyo, au inatofauti gani na wale manabii wa zamani ambao wapo mpaka kwenye vitabu? Sababu manabii wa siku hizi ni, si unajua, hawapo hata kwenye vitabu ambao tunavisoma hivyo vinatuongoza kabisa. Hawapo. Ni wapo wapo tu, hao vitabu vyao ni hivi vya kawaida akaviandika yeye kuhusu nini nini, lakini kwenye Biblia au kwenye msahafu Hizo ndo dini mbili kubwa. Hawapo tena kwenye Uislamu, hakuna manabii wala mitume sasa hivi, isipokuwa kwa upande tu wa Kristo. Hiyo inakuwaje kwaje yani? Yaani mtu tu anaamka bana, mimi ni nabii au vipi?
Kwa mujibu wa neno la Mungu, nabii ni muonaji. Nabii, yani kwa mujibu wa neno la Mungu, nabii ni muonaji. Neno la Mungu ndio liko hivyo. Kwa hivyo nabii walikuwa wanatumika, kwa mfano, walikuwa wanatumika, ukitaka kuangalia kitabu cha vilivyoandika vile vitabu, kwa mfano ukisoma kitabu cha Samueli, ukisoma kitabu cha Wafalme na vitabu vingine vilivyokuwa vinahusu manabii, kina Yona, kina wapo wengi tu, nafikiri wanaelewa kwenye Biblia. Nazungumzia sasa Ukristo. Nabii alikuwa ni muonaji ambaye Mungu alikuwa anamtumia yeye. Yaani neno la Mungu linapita ndani yake, anawaambia watu neno la Mungu litakavyokuwa, kwamba jamani, mwaka fulani au miaka fulani inayokuja mbeleni, mitatu au minne, kutakuwa kuna ukame, mvua hazitanyesha. Au Israeli ilipokuwa ikiasi, nabii anakuja anawaambia kwamba Mungu amechukizwa na matendo yenu ya uasi, kwa hivyo badilikeni, muombeni, atageuza njia yake, atageuza hasira zake zitakuwa baraka. Si unanielewa? Au ndio walikuwa manabii wa zamani, walikuwa waonaji. Labda mimi nikuulize, manabii wa leo wanaona nini?
Kuna watu ambao nishafanya nao mahojiano story kama wewe ambao nilishawahoji, walikuwa wachawi, wachungaji, lakini walikuwa wanatumia yale mapawa ya kichawi na wenyewe walifuata katika system mbalimbali, lakini na wao pia walikuwa wana uwezo wakamponya mtu na mtu akaona nimepona sijui nini nini nini.
Ndio.
Kwa hiyo swali langu gumu, nafikiri hata la mtazamaji pia, kwa sababu watu wanamtafuta Mungu wa kweli ni yupi, wanamjua, lakini sasa nani ambaye anaweza akawaongoza, ambaye anatumia kweli power ya Mungu? Umeelewa? Swali hili linakuja sababu hata mchungaji feki ambaye anatumia uchawi naye pia anaweza akafanya hivyo vitu, mtu kweli mtu akapona. Sasa unajua ni ngumu sana, ni mtihani mmoja mgumu sana. Mtu kaenda kanisa fulani akaombewa labda akatolewa, akatabiriwa labda wewe sijui hivi na hivi na hivi na hivi, afu akaona ni kweli, kumbe yule ni mzee wa kazi na ni zake kazitoa sehemu fulani. Mtu anajuaje mchungaji huyu pamoja na kufanya hivi au nabii huyu ni wa kweli? Unajua hapo ndo iko mtihani sana.
Neno la Mungu linasema zijaribuni hizo roho. Tunazijaribu vipi? Kama nilivyosema, ukitaka kumjaribu nabii wa uongo, nenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu liko very clear. Watu wanaacha, yani unajua watu wanalikimbia. Neno la Mungu brother liko very clear, limejieleza. Mpime nabii unayemwamini wewe kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Je, anahubiri kweli ya Mungu? Kwa sababu labda niseme hivi, mahitaji yote ukisoma kitabu cha Mathayo 6 kuanzia ile fungu la 32 mpaka 35, Mungu anasema, Yesu alisema kwamba fanyeni mambo yote, nitumikieni mimi. Hayo mambo mengine yote madogo madogo hayo yote Mungu kwanza, hayo mengine yote mtazidishiwa. Hayo yote mahitaji, sio nile nini, nivae nini. Yesu aliyasema hayo, nile nini, nivae nini, niishi vipi, niendeshe nini. Hayo yote ni mahitaji madogo. Hayo hata yasikuhangaishe. Yaani hayo usema wanadamu waga ndio tunayafanya ya kwanza, Mungu tunamweka wa pili. Hayo yote ni madogo mno.
Sasa nafikiri tusitoke nje sana, turudi tuendelee pale ambako sehemu ya kwanza kuna vitu ambavyo ulioneshwa kwenye vile vitengo, kilikuwa ni kitengo cha mafuta na maji ya upako. Mafuta na maji ya upako kazi yake ni moja.
Ni yana kazi moja, lakini yana vitu tofauti. Sasa kama nilivyosema, mafuta kazi yake kubwa ndio hiyo, kwamba mimi nimeshasema kwa watu watakaoendelea kuyatumia ngoja waendelee kuyatumia, lakini hizi sababu nilizoziweka wazi: kuondoa akili za ufahamu wa kawaida mwanadamu, kufanya kuwa na akili ambayo unaifahamu wewe ya ubishi tu usiokuwa na sababu za msingi. Yaani kile unachoambiwa wewe ni kubisha na kukataa. Kuondoa joto la mwanamke.
Kwa hiyo wachungaji ambao wanatumia hivyo hayo mafuta na maji, wanapoona interview hii hapa ambayo mimi naiongoza hapa na wewe unatoa story, wasilalamike, kwa sababu ni uhalisia na neno la kweli wanalijua.
Wakilalamika wanifate, namba yangu nimeshasema, waje tushindane kwa hoja, kwa neno la Mungu. Niko tayari kushindana kwa hoja. Ya, sio kurushiana maneno, niko tayari kushindana kwa hoja kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakuwa hoja. Yes, tutasimama kwenye hoja. Hatuwezi sisi tunachoongozwa tunaongozwa na neno la Mungu. Hatuongozwi na bla bla. Ya, kwa kama nilivyosema, sababu ndio hizo.
Maji
Maji yale maji, sijui kama kuna watu wanaifahamu Red Sea.
Red Sea.
Yes, kuna bahari inaitwa, iko huko kaskazini, inaitwa Red Sea, kaskazini mwa Afrika.
Yeah.
Inaitwa bahari Red Sea, bahari nyekundu kwa Kiswahili chake. Ile bahari ina maji mazito, na ndani ya ile bahari hawaishi viumbe wa kawaida. Si unanielewa brother? Hawaishi, sijajua ile maji wakichukiwaga wao huku wao wanapewa waumini wanapewa wafanyeje, sijui kazi yake kubwa ni nini, lakini nasikiaga ni maji ya upako, mafuta ya upako. Yale maji yanatoka kule Red Sea. Si unanielewa brother?
Maji ya upako ndio yale ambayo unakuta yanauzwa, unaambiwa yameombewa haya.
Ndio.
Nini, si ndio hayo?
Ndio. Yale maji yanatoka Red Sea, ile bahari nyekundu. Sasa ile bahari yakishachukuliwa yale maji yanachanganywa na nini? Yanachanganywa na kitu kinaitwa kondo la nyuma.
Okay.
Wanawake wazazi nafikiri watanielewa, waliozaa. Kuna kitu baada ya kujifungua kinaitwa kondo la nyuma. Sasa lile kondo, yale maji yanachanganywa na kondo.
Kondo ni sisi wengine wanaume na wanatutazama hapa wengine wengi tu sababu tunafuatilia wote.
Ndio.
Kondo ni nini?
Kondo, mwanamke anapojifungua, naomba wanawake pia wasaidie kwenye comment, watakuwa na comment pale. Kondo ni mtoto akishazaliwa, oga kuna kitu nafikiri kinafata nyuma.
Mfuko.
Yani kama mfuko nadhani. Ndio inaitwa kondo la nyuma. Sasa lile kondo la nyuma lile linachukuliwa pale mwanamke anapozaliwa, mara nyingi linachukuliwa na wale madaktari, wale manesi, linapelekwa sehemu isiyofahamika. Si unanielewa vizuri brother? Ile sehemu isiyofahamika, hawa washirikina na wale wanakujaga kuyachukua pale. Nesi yoyote, daktari yoyote wanaoelewa watasema hili. Na hawezi kusema kwa sababu tu ya kazi, wanaita ethics za kazi. Si unanielewa? Hawezi kusema, lakini yale wanajuaga wao wanapoyapeleka.
Wanauza.
Wanajua wao wanapoyapeleka.
Kwa hiyo inawezekana wakawa wanauza. Wanauzia wazee wa kazi au?
Yes, wanaweza kuwa sijawahi kushuhudia wanauza, lakini mimi nachokielewa wanachanganya. Sasa kama wanachanganya inatoka wapi?
Lazima wachukue huko.
Lazima wachukue huko. Na kama wanachukua huko wanayapataje? Wanayapata kwa madaktari na manesi wasiokuwa waaminifu. Baada ya kwenda kuzika au kuyatupa, kuyachoma kwenye zile nani maalum, wao wanachukua wanapeleka wapi? Kwenye biashara. Si unanielewa brother? Kwa hivyo yale ndio yanatumika sasa kuchanganya na yale maji. Si unanielewa? Na dhumuni lake likiwa ni lile lile kwamba tukiwakosa kwenye mafuta tutawapata kwenye maji.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kama mimi mtu yeyote alikunywa maji ya upako amekunywa kondo.
Bila shaka 100%.
Hey. Kwa watu wameenda na maji.
100%, 100%. Kama nilivyosema, kazi yake kuu ni ile ile kwamba shetani ana mbinu kwamba tukikosa huku ana mbinu nyingi kwamba tukikukosa kwenye michezo yoyote basi tutakupata kwenye sehemu nyingine. Yani lazima upatikane kwamba kwa sababu haya ndio imeonekana ana mahitaji, tutatumia haya haya, yani haya haya ndio tutakayoyatumia.
Yaani lazima upatikane.
Si unanielewa brother? Kwa hivyo ndio sababu hiyo kwamba mtu atakapoyatumia yale maji yaende na sababu ile ile kwamba kingine ni kuvuruga pia siku za hedhi za wanawake, pia ni kuvuruga pia. Unajua shetani asilimia kubwa anamtumia mwanamke.
Ah.
Si unanielewa vizuri brother? Mwanamke ndio chimbuko, yani mwanamke ndio chimbuko la yote. Target ni yeye. Si unanielewa brother?
Kwa hiyo ndio yupo kwenye vita sana.
Yeye ndio yuko kwenye vita, yani target ni yeye kwamba hayo utakapoyatumia, na wengine mpaka wanakunywa brother. Mimi ni washauri, niwaombe mnaonisikiliza, mnaotazama, acheni. Na wasii ndugu zangu kwa upendo mkubwa, nawapenda na nawasii, acha.
Na sisi tunakusikiliza kwa sababu ni vitu ambavyo wewe hukusimuliwa isipokuwa umeviona live kabisa hivi hapa vinafanyika hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Nimeviona live kabisa, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ubishi. Kama kuna ubishi labda yule mtu awe amepewa makondo mengi, sasa yamemzidi hadi uwezo wa kufikiria.
Namba, ndiyo. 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 Namba yangu nimeshasema pale ni 0757 45 33 20.
Eh bwana.
Una mashaka nipigie. Ukiwa unaweza kuja WhatsApp, njoo WhatsApp. Ukiwa una nifuate Facebook. Njoo nieleze, nitakusaidia. Sawa? Mimi nitakusaidia. Kama nilivyosema pia na vitabu vipo na viuza ili viwasaidie watu. Niwafungue watu waelewe. Sipo hapa kwa nia mbaya kwa ajili hiyo. Mimi kilichonipeleka kule chini ni utajiri, lakini nilikutana na hayo ambayo sikuyakusudia. Sababu nilipakwa yale mafuta nikawa na uwezo mkuu na uwezo wa kufikiria zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo ukiamua kuacha, acha. Mimi nimeshasema.
Na ni rahisi kuacha.
Na ni rahisi kuacha.
Ugumu uko wapi?
Ukiamua kuendelea kufanya, fanya. Sikushikie viboko kukulazimisha. Kila mtu amepewa akili ya kuchagua mema na mabaya.
Na pia kwenye kitabu pale watu kuna umuhimu wa kupata kitabu, kwa lazima watu wanunue kitabu, kwa sababu kwenye story hapa kuna vitu vingine huku hata vielezea, lakini kuna vitabu utavipata. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani huwezi kuvipata huku isipokuwa kuna vitabu utavipata. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu kupata nakala yake. Kwa hiyo kupita kitabu kuna mambo mengi utafahamu, utajifunza vitu vingi, lakini mojawapo pia ni kumsapoti ili vitu vingine viende pia. Kwa hiyo kuna umuhimu watu wa kuchukua nakala zao, kama uko nje utaweza kupata kwa soft copy, ukitaka hard copy kuna namna wanaweza kukutumia pia. Yako makampuni ambayo wanasafirisha vitu, lakini sasa sio kitabu kimoja. Otherwise kama ni kitabu kimoja, uwe na mtu ambaye unajua yuko huku, ana ratiba ya kuja huko uliopo wewe. Tuendelee pale sasa, maeneo mengine ambayo wakati unatembea pale unaona.
Yes. Kwa nikaona vitengo vingi. Hivi nadhani nitavisema baadaye kwa sababu sio dhumuni langu la leo.
Tutakumbuka kweli?
Tutakumbuka. Ya, nitavisema baadaye. Dhumuni ni kwamba nieleze namna nilivyokuwa tajiri. Basi kwa nikatembezwa nikaona sehemu mbalimbali zinazohusika na vitu mbalimbali, ikiwemo michezo, haya matamasha ya michezo, ikiwemo miziki na vitu vingi, kuwafanya wanadamu wawe busy na shetani.
Na shetani.
Kikubwa ni kwamba nilivyoviona kule vipo vitengo vya kila aina. Kuna vitengo ambavyo nilikuta kuna bidhaa, yani bidhaa ambazo leo sasa, kama nilivyosema mwanzo, nimesisitiza kwamba mafuta mwanadamu unajua amepewa chaguzi, choice. Mimi leo ukienda nyumbani kwangu natumia mafuta ya nazi, organic oil, coconut oil ndio mafuta yanayopaka. Sipaki mafuta mengine.
Lotion.
Sipaki mafuta mengine, yani sipaki mafuta aina yoyote. Si unanielewa brother? Toka nilipotoka huko sipaki mafuta ya aina yoyote. Si unanielewa brother? Kama nilivyosema, mwanadamu, wanawake wanapenda urembo, wanapenda mambo mengi ya urembo na nini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mafuta yote unayoona brother, mafuta yote unayoyaona yanayozalishwa na viwanda vikubwa, yanayotoka nje ya nchi na yanayotoka ndani ya nchi, ni lazima yapite, yapigwe nembo. Si unanielewa? Kutoka huko. Na tena hii ni sehemu ambayo nilipita. Hizi kuzee Tanzania zipo nyingi.
Kuzimu.
Yeah. Nyingine ambazo mimi sijawahi kuingia, kama tulivyosikiaga bwana mmoja anaitwa sijui Zablon aliwahi kwenda Gamboshi huko, mimi sipafahamu. Mimi nilipata bahati ya kuingia Ziwa Tanganyika. Si unaelewa brother? Zipo nyingine nyingi, zipo hapa nchi, zipo nyingi. Kwa hiyo kuna wengine wao walipata bahati ya kuingia nyingine hizo wanazozifahamu wao. Kwa hivyo ni lazima yawe na ni lazima yapite yawekwe chapa ya huko ili yatakapofika duniani kwanza ya kuathiri.
Ya huko.
Si unanielewa vizuri? Yaani wakikukosa kwenye mafuta wakupate kwenye maji.
Okay.
Kosa kwenye maji wakupate kwenye vitu vingine vya kawaida. Si unanielewa brother? Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzo, watu wako busy, badala ya muabudu Mungu wao wamefanya dini kuwa kichaka. Nitaeleza vizuri. Basi tulipotoka hapo nilivyoonyeshwa vitu mbalimbali, sasa ndo nilikuwa na akili ya ufahamu muda huo. Napoonyeshwa na inaingia kwenye akili. Yaani kuwa na akili na ufahamu yani ufahamu usiokuwa wa kawaida. Na nikiwa kule kule chini nilipata wasaa wa kumzuia mama yangu asinitafute na asinifikirie, ili simpe yeye pressure, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama, kwa hiyo alikuwa ananipenda sana, na ambavyo nilikuwa sionekani alikuwa anapata pressure.
Mama
Sasa nilipofika kule nilimzuia yeye, nilifanya kuna namna nilifanya asipate akili ya kukuniwaza, si unanielewa vizuri, ya kuniwaza, twende tutaelewa.
ulimzuiaje? Ya kukuwaza.
Basi nipotoka pale, yule mwanamke akawa amenichukua tukiwa uchi kama tulivyozaliwa. Kumbuka kile kingozi changu nilivuliwa mwanzo kipindi naingia ndani kuoshwa kule.
Nakumbuka.
Ya. Akawa amenichukua tumeenda. Sasa kuna chumba fulani tuliingia, kile chumba nikakutana na watu wakiwa 48. Mimi nikiwa 49. Kuna mmoja baada ya kukaa alikuja yeye akawa wa 50. Kwa ndani ya kile chumba tulikuwa watu wa 50.
50.
50 people. Tulipokuwa watu 50, wanawake walikuwa 6. Yaani kwenye watu 50 hao wanawake walikuwa 6. Na ni kitengo kile kile ambacho mimi naenda kukitafuta.
Fedha.
Fedha, utajiri. Si unanielewa? Walikuwa wanawake 6. Mimi nikiwa nimekuta watu wengine 48, kwa hiyo mimi nikiwa 49. Baada ya kukaa muda mchache kuna mwingine tena akaja mwanaume ambaye alikuwa nyuma yangu sasa, ambaye alinifuata akiwa wa 50. Si unanielewa? Kwa kwenye kile chumba tukiwa 50. Tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunafundishwa namna ya kukaa na utajiri.
Okay.
Namna ya kufanya utajiri. Kwa tulikuwa tunaambiwa kwamba huku tulipotoka tumefundishwa namna ya kutoa kafara. Kama nilivyosema, kila mtu alitoka sehemu yake. Mimi nilitoka kwa Babu Kirungu, kwa Mzee Nchibaronda ile wiki. Kwa nilikuwa nimefundishwa namna ya kutoa kafara, nilikuwa nimefundishwa namna ya kuangusha gari, nilikuwa nimefundishwa namna ya kutoa damu kwenye mwili wako zikaingia kwenye kibuyu.
Okay.
Nilipewa kibuyu, nitaeleza. Kwa hivyo nikafundishwa mambo yote mle kwenye kile chumba. Kwa tulikuwa tunaambiwa sasa hivyo kwamba kila mtu anaelewa hivyo, kila watu tunaitikia ndio. Tunaambiwa kwamba sawa, namna ya kuishi na utajiri, namna ya kufanya utajiri usiondoke, napaswa mtekeleze hivi na hivi. Yani kwa kama ni chumba cha darasa la elimu, tunapewa elimu. Sawa? Basi. Sasa baadaye kwenye kile chumba kuna watu wawili niliwaona ambao nilitoka huko duniani niliwakuta na nikawafahamu.
Watu wawili.
Watu wawili ambao leo Dar es Salaam ni matajiri, wanaitetemesha nchi.
Wapo.
Wapo wazee wa kazi, siwezi kuwataja kwa isije akakuletea shida.
Wazee wa kazi.
Na mimi basi ya inaweza kaniletea shida.
Mimi. Mimi haiwezi kuniletea shida. Wewe inaweza kukuletea shida wewe? Basi utatutajia pembeni.
Ya inaweza kaniletea shida.
Utaniambia pembeni.
Ya basi nikawakuta kule, na ndio maana nimeficha nisionekane, isije ka vitu kama hivyo. Basi nikawakuta kule. Baadaye nilipotoka kule kwa baadaye sasa nikiwa nyumbani kwangu, nikiwa kwenye na ufahari wa utajiri, nikuja kumuona huyu bwana miongoni mwa watu wawili, mmoja alikuwa Tegeta lakini baadaye alihama. Akahamia Sarasara, lakini akatoka Sarasara akahamia sehemu moja inaitwa Mbweni.
Okay.
Si unanielewa vizuri? Anakaa Mbweni. Sasa huyu mwingine yeye yuko Mbezi Beach. Na huyu wa Mbezi Beach ameanzisha kanisa. Si unanielewa brother? Ameanzisha kanisa na mara nyingi huwa nawasikitikia sana waumini wake wanaenda kwenye hilo kanisa. Haya mambo niwasema mwanzo. Mambo ya mafuta ya upako na maji ya upako. Haya mambo niwasema. Yeye kanisa imekuwa ni kichaka.
Kanisa liko wapi? Kanisa lake.
Nitaeleza vizuri.
Yaani usituambie ni yaani ramani ramani tu juu juu kidogo.
Ndio.
Kwa sababu pia lengo unaposema hivi ni kuwasaidia watu, kuwaokoa watu.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Watu waweze kupona.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na usitutajie direct kwa sababu ya unajua, kwa utatupa tu ramani bana, liko sehemu fulani, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kidogo.
Ndio. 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 Kanisa lake liko Mbezi. Ya, kanisa lake liko Mbezi. Mbezi sio Mbezi ya Kimara, Mbezi ya beach huko. Ya Mbezi.
Okay.
Liko Mbezi. Sasa wakao wawili, hao watu ni wawili. Kwa hivyo huyu mtu ameanzisha kanisa, yeye mwenyewe anajua sababu ya kuanzisha, mimi sijui. Ya zipelekee kuanzisha kanisa, labda ni kuficha haya mambo anayoyafanya yeye au vipi. Na kipindi fulani kulitokea, ilikuwa ni janga lile. Kuna janga moja lilitokea, nikaona anatoa magodoro, yani anatoa misaada kwa serikali ili wakasaidia wale waanga.
Okay.
Si unanielewa? Yeah. Ilikuwa ni tetemeko lile la Kagera. Yes, kuna janga moja lilitokea nara.
Mafuriko au tetemeko?
Sifahamu, sikumbuki, kuna janga lilitokea na Harambee ilikuwa inasimamiwa sijui na waziri mkuu, kitu kama hicho nafikiri. Alichanga changa kwenye TV nikamuona anatoa misaada. Sio unanielewa? Nilikuwa nacheka tu nasema ona. Watu wangekuwa wanaelewa namna halivyo, ameanzisha kanisa ili kuficha tu uovu wake, watu wasingekuwa wanaenda hata kusali pale. Kama nilivyosema, watu siku hizi wanataka miujiza. Hawataki kuifahamu kweli ya neno la Mungu. Watu wanataka miujiza, wapande cheo, wapate magari, wawe na maisha mazuri, mambo yaendelee. Lakini hawawazi uzima wa milele. Kwa sababu hivi ni vitu vya muda. Uzima wa milele ndio kitu ambacho kinaishi milele. Kwa watu hawawazi hivyo, wao wanawaza vitu vya muda. Kwa hivyo wanaenda kuabudu hapo kwenye kanisa lake na wasikitikia. Ya, basi niliwakuta mle miongoni mwa wale watu 50.
Okay.
Huyu ambaye anakaa sasa hivi Mbweni ana machepere. Yaani anaishi tu na utajiri wake vizuri. Sijajua masharti alipewa yapi, kwa sababu kila mtu alipewa masharti yake kivyake.
Kivyake.
Yes. Mimi sababu za kuwa hivi mtaelewa, sababu za mimi wao kuendelea kuwa matajiri mimi kuwa hivi. Mtaelewa tu nilichokifanya. Basi nikawakuta mle. Niliwaona, yani baada ya kuwa nimetoka sasa kule ndo nikasema ndo hawa jamani nikutana nao kule. Ndo wanafanya vurugu hizi. Si unanielewa vizuri? Basi baada ya kuwa tumepewa elimu kwenye kile chumba, kila mtu alikuwa na mtu wake. Mimi kama nilivyosema nilikuwa na yule dada aliyenipeleka mle. Kwa tulikuwa tuachani. Kwa kila mtu alikuwa na mtu wake aliyompeleka mle. Kwa hiyo tulikuwa watu 50 na wale wanawake pia 50, tulikuwa kama 100.
Sio, unaelewa vizuri? Basi baadaye tukaanza sasa kuambiwa twende kwa Mungu. Sio, unaelewa vizuri?
Mwende kwa Mungu.
E, twende kwa Mungu. Twende sasa kwa Mungu tupewe utajiri. Huyo Mungu alikuwa huko ndani. Basi akaanza kwenda mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, kila mtu anapewa, anajua anachoambiwa, anaondoka. Kila mtu alikuwa anajua anachoambiwa, anaondoka. Basi ilipofika zamu yangu mimi,